Amemtunuku nyota wa mbio za marathon Sebastian Sawe shilingi milioni 8 baada ya kuvunja rekodi jijini London katika mbio za London Marathon na kuwa mwanariadha wa kwanza kumaliza mbio za marathon chini ya saa 2 katika mbio rasmi. Alitunukiwa Alhamisi hii katika ikulu ya Nairobi, ambapo pia alipokea nambari maalum za kuashiria mafanikio yake.
Ilikuwa ni wakati wa kujivunia katika ikulu ya Nairobi, Rais William Ruto alipompokea mwanariadha mshindi wa mbio za marathon Sebastian Sawe kwa kazi yake aliyovunja rekodi. Sawe mwenye umri wa miaka 30 aliweka historia Jumapili kwenye mbio za London Marathon kuwa mwanariadha wa kwanza kumaliza mbio za marathon chini ya saa 2 katika mbio rasmi. Alivuka mstari wa kumaliza kwa saa 1 dakika 59 na sekunde 30, muda wa haraka zaidi kuwahi kurekodiwa katika hali kama hizo. Wakati wa hafla hiyo, Rais Ruto alimsifu Sawe kwa kuweka Kenya imara katika mbio za masafa marefu na kuwatia moyo wanariadha chipukizi kote nchini.
You have made us proud, Sebastian. You have lifted our flag very high and shown the world the strength of the Kenyan spirit. Above all, you have reminded us that what once seemed impossible is within reach, if only we dare to believe in ourselves, to push our highest aspirations with courage, consistency, and resolve.
Sawe alipokea jumla shilingi milioni 8, milioni 5 kutoka kwa ahadi ya Rais kwa wavunja rekodi wa dunia na milioni 3 kutoka kwa Wizara ya Elimu. Pia alipewa nambari maalum za gari zilizowekwa alama za wakati wake wa kihistoria.
Kazi ambayo nilienda nikafanya kule London, nilifanya kwa niaba ya sisi wote kujenga jina ya nchi yetu iendelee kung'aa kabisa, na ni furaha kwa sisi wote.
Naye Sawe alimkabidhi Rais Ruto kama zawadi viatu vyake alivyotumia kukimbia kwenye mbio hizo. Serikali pia ilitumia hafla hiyo kutangaza zawadi bora kwa wanariadha, ikiwa ni pamoja na zawadi za juu za pesa taslimu kwa washindi wa medali katika mashindano ya kimataifa na Jumuiya ya Madola. Hatua hiyo hata hivyo inanuia kuwapa motisha wanariadha na kusaidia maendeleo ya michezo kote nchini.
I also want to assure all Kenyans that we will continue with implementing and investing in infrastructure so that we can have grassroots nurturing and development of talents across Kenya.
Dolly Murugi Mbuvi, Dira ya Hope TV.